Pearson TV, we show the way.
Hello, majina yangu naitwa Mkapa Pearson, ni mtumishi wa Mungu, lakini jioni ya leo nimepata neno zuri la Mungu na nahitaji kushirikiana na wewe. Ni neno ambalo linatoka kwenye Zaburi ya 86 kuanzia ule mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Kama uko na Biblia yako ama una application ya Bible kwenye simu yako, unaweza ukafungua tukasoma pamoja na mimi kama ninavyokwenda kusoma kuanzia ule mstari wa 15. Biblia inasema, lakini wewe Bwana, u Mungu wa rehema na neema, mvumilivu, unielekee na kunifadhili mimi. Mpe mtumishi wako nguvu zako, umuokoe mwana wa mjakazi wako. Unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Naam, tumeona hii ilikuwa ni sala ya mtu ambaye alikuwa na maumivu, lakini akitaka kuonana na Mungu wake moja kwa moja. Naam, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia ni maombi ya mtu ambaye alikuwa akionelewa, ni mtu ambaye alikuwa kama akionewa sana, lakini alikuwa akimtafuta Mungu wake kana kwamba anamwambia sala hii nzito kwamba Mungu aweze kumfanyia ishara ya wema, Mungu aweze kumtoa hapo alipo, Mungu aweze kumtoa kwenye yale ambayo mateso anayapitia, yale ambayo anaonewa, anafanyiwa na watu mbalimbali wanaomzunguka. Kwa hiyo alikuwa akimueleza Mungu ile shida yake, akimueleza Mungu ile taabu yake, hivyo akitamani kuona uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Na ndiyo maana kwenye ule mstari wa 15 anasema, lakini wewe Bwana u Mungu wa rehema na neema, mvumilivu, mwingi wa fadhili na kweli. Na maana anamwambia Mungu, anamueleza zile sifa za uungu wake kwamba Mungu ni mwingi wa rehema na mwingi wa fadhili, lakini na kweli. Mungu anayo kweli unapomueleza shida yako na taabu yako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nilikuwa nataka nikushirikishe kuhusiana na ombi hili ambalo alilifanya Mfalme Daudi kwenye kitabu hiki cha Zaburi, maana Biblia katika kitabu hiki cha Zaburi kimeandikwa na Mfalme Daudi. Kwa hiyo alikuwa akipata tabu, anaenda kumwambia Mungu wake, baba yake, anamueleza yale magumu yake ili aweze kutatuliwa changamoto zake. Lakini mstari ulionifurahisha zaidi, anamwambia mstari wa 17, anasema, unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Kwa hiyo mfariji wako ni Mungu wako ambaye unakwenda kumueleza shida zako zote, unakwenda kumueleza matatizo yako yote ili akufanyie ishara ya wema. Nami nakutabiria na kuombea ndani ya mwaka huu wa 2020 Mungu akufanyie ishara ya wema kwa ajili ya yale ambayo yote yamekutesa, wale waliokuwa adui zako, wamekuonelea sana, wamekuona wewe ni mnyonge, hauna kitu, haufanikiwi, si kitu si lolote kwenye familia ama kwenye jamii inayokuzunguka. Na kuombea mwaka huu Mungu akufanyie ishara ya wema ili awaibishe, maana Mungu ana kawaida ya kuwaibisha vilivyo vyenye nguvu na kuvipandisha vilivyo vinyonge. Kwa hiyo kama wewe unajihisi ni mnyonge, ni wakati wako Mungu anakwenda kukuinua na kuviaibisha vilivyokuwa vyenye nguvu, ili Mungu aviinue vilivyo vinyonge na kuvifanya kuwa vyenye nguvu zaidi. Kwa hiyo mstari huu wa 17 ni mstari ambao unatutia moyo, unatutia faraja kwamba tuendelee kumwamini Mungu wetu na mwisho wa siku tufanikiwe. Uwe na wakati mzuri. Naitwa Mkapa Pearson, endelea kutufuatilia kwenye channel YouTube yetu, lakini pia kwenye Instagram kama Pearson.